African Eye.
Sasa umesikia? Watu wote wataalikwa. Kwa hiyo jiandae kualikwa kwenye bonge moja la ndoa, ndoa ya kimataifa, kwa sababu walipokutana ni Mungu tu. Kwa hiyo hata hiyo ndoa ni Mungu anaenda kuwa juu yao. Shemeji anaitwa Amina, wewe unaitwa Fredy, Muislamu, Mkristo. Ndoa yenu inaenda kufanyikaje?
Ndoa yetu itafungwa na mchungaji, itafungiwa kanisani Kikristo kwa sababu Amina ni Mkristo na mimi ni na mimi pia ni Mkristo. Wote sisi ni Wakristo.
Amina,
Amina alibadilisha dini. Hapana, kwa sababu ya Yesu.
Safi sana. Mara nyingi tumezoea kuona vijana, yani vijana wakioa, maana wengi wanakuwaga na matamanio. Wakishaoa, namna walivyokuwa before na namna wanavyokuwa baada ya ndoa inakuwa tofauti sana, na vijana wengi huwa wanakimbia ndoa kabisa. Wewe ni mwigizaji ujue, sio ukawa unamuigizia huyu dada. Waambie Watanzania kwamba unachoenda kukifanya uko serious nacho, na baada ya ndoa hautaleta miyeyusho, kwa sababu vijana wengi wanaitaga miyeyusho.
Yeah, mimi nimejipanga kuingia vizuri kwenye ndoa yangu na Bi Amina, lakini kama ikitokea akaniruhusu nioe tena mke mwingine wa pili, ni yeye sasa.
Mfunga ndoa ya Kikristo.
Kwani Mfalme Suleiman alikuwa na wake wangapi?
Kuna kaukakasi kidogo. Tuzungumze.
Huyu anataka nimzingue sasa hivi.
Jifafanue wewe. Naomba ujifafanue.
Kama na matarajio ya kuna nini ya kuoa mke mwingine, mimi najua Christine ni ndoa moja.
Sasa ifafanue.
Sasa kama na matarajio ya kuoa mke mwingine niache hapa pani yaongee mbele ya kamera hapa ya jicho la Afrika, niambie tu ili tuachane.
Okay.
Aniache kabisa.
Tuiweke wazi mbele.
Mbele ya jicho la Afrika Amina ameshazungumza hivyo, na mimi ninatoa tamko langu kwamba nimeamua kuwa sitaoa mwanamke mwingine, nitakuwa na yeye tu basi.
Hapo jamaa unamuelewa kweli?
Ndo maana tunawekana wazi kwa sababu Watanzania wanaona na wanasikiliza. Kesho na kesho kutwa tusiwape ushindi watu. Tulisema sisi. Kwa hiyo
Ushindi kuupata ni ngumu sana. Hivi tulipofikia, wao wategemee vitu vingine, lakini sio mimi na Amina kuachana.
sawa. Wewe tumezoea kukuona kwenye filamu na tamthilia. Bi Amina, sidhani kama yuko huko. Mna matarajio gani sasa baada ya ndoa? Ataingia au yeye ataendelea kufanya biashara zake afu nao utaendelea kufanya filamu na tamthilia?
Ni mimi na yeye tu tutakavyoamua kwamba mimi nikiona kwenye movie zangu, filamu zangu kama kutakuwa na nafasi ya yeye kuwepo, nitamweka anaye aje kuigiza, lakini mimi nitaendelea na kazi zangu kama jinsi ambavyo nilikuwa nimeplani mara ya kwanza.
Amina, we unatamani au unatarajia kuwa mwigizaji?
Mimi nitamsupport kwa nguvu yangu yote, kwa nia, kwa sababu ni kitu ambacho nachokipenda. Nilichogundua ni kitu ambacho nachokipenda sana sana sana. So nitamsupport. Kama movie yake itanihitaji, nitamsupport, lakini mimi nitaendelea na biashara zangu na mambo yangu kama hivyo, naimba hivyo. Kwa hiyo tutasapotiana, mwisho wa siku tutaambia tuache kila kitu, tuanze kumwimbia Mungu huko mbele. Kwa hiyo Mungu atavyoongea na sisi ndio tutavyokuwa.
Kwa kumbe unaimba. Sasa dai hapo sawa. Sasa tupe Watanzania tunapendaga kupata burudani kidogo. Tupe kidogo.
Kwa sababu ndo nimeanza na nyimbo hii moja ambayo nyimbo yangu bado haijatoka.
Haijakuwa exclusive.
Nani inatoka ile.
Labda nikuimbie mimi, maana mimi ni mwimbaji wa Injili.
Mnatunyima hapana, mnatunyima raha.
Raha, msitake raha mkapitiliza. Je, raha mtapata, msijali. Mtapata raha.
Aha.
Yeah, ni kitu ambacho nilikuwa naambia Tanzania kwamba wameshatuga miezi. Ambayo hata miezi miwili haiendi, miezi 3 haiendi. Yeah. Kwa hiyo ishapita na tutaendelea kuwepo na uzuri tunajuana afu mshikaji.
Imeshapita miezi kadhaa.
Yaani nilikuwa naomba nipate mume mshikaji wangu.
Mshikaji wangu tunataniana, tunakula wote, tunapika hivyo. Ndio kitu ambacho nilikuwa nachohitaji. Nilikuwa sihitaji mwanaume pa, hey, wapi sasa? Lakini fresh, mama baby naenda sehemu fulani, okay, naenda lakini be careful hivyo. Ndio kitu ambacho nilikuwa nachohitaji.
Sawa. Kipindi tunafika Buza pale, kila mtu ameonyesha kukufahamu na wakatuelekeza mpaka tunafika hapa, na tulivyokuwa tunagonga tulitarajia wewe ndio utatufungulia mlango, tukiamini wewe ndio unaishi hapa peke yako. Mnaishi pamoja au kaja kukutembelea leo?
Yeah, amekuja leo kwa sababu kwenye familia yangu si, mimi na yeye familia yetu ni fupi sana. Yaani wao wapo wawili na mimi hapa tupo wanne, lakini wapo wengine mkoani. So kuna vitu vingi ambavyo tunakaribia kwenda kufunga ndoa. Kuna vitu vingi ambavyo tushare mimi na yeye. So yeah, kwa hiyo ilibidi nilimwita aje ili kuna vitu fulani hivi na hivi, na tukitoka hapo kuna sehemu tunaenda.
Discuss.
Sawa, mi naamini Watanzania wamesikia kuna vitu ambavyo nadhani walikuwa hawavifahamu kuhusu nyinyi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu mmevizungumza kutoka waigizaji wanasema kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Kwa kuna vitu ambavyo mmevisikiliza kutoka kwenye vilindi vya mioyo yenu, yaani kuna ukweli fulani mmeuzungumza, au unataka kukanusha ukweli?
Labda wao walikuwa watu hawaamini kwamba mtu mnaweza mkawa kwenye mahusiano, lakini mimi kufungua geti au kuwepo hapa kwa Amina, yani ni jambo la kawaida. Sisi hatufanyi mapenzi mpaka tuoane. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, wasiwe na kigugumizi, sijui ukakasi, hapana. Sisi tuko salama, tunatembeleana. Ni mimi tu silali hapa, nikimaliza nachukua zangu gari narudi nyumbani kwangu.
Ila mnashinda hapa wawili tu.
Wawili kabisa. Tena mimi saa nyingine navua shati kwa sababu ya joto na nini. Yeye anajistiri muda wote, yuko na dera lake ukavalisha.
Sawa. Tunatamani sana kuwa sehemu ya watu ambao wataambatana na nyinyi kwenye honeymoon yenu, kwa sababu sisi ndo huenda tunaweza tukawa watu pekee kuwaaminisha Watanzania kwamba nyinyi kweli mmeoana na mmeenda honeymoon. Naamini sisi tutakuwa wa kwanza kuambatana na nyinyi. Tutoke huko sasa turudi kwenye kuchangamsha akili kidogo, maana tumeshaongea vingi, watu washajua baadhi ya vitu kwetu. Turudi kwenye mchezo. Sisi tuna mchezo unaitwa Get Cash. Nadhani mmefuatilia kwenye YouTube channel yetu, mnaufahamu huo mchezo, kwa hauna haja ya kuelezewa zaidi.
Kabisa.
Sasa hivi tucheze nadhani. Tukitoa hela kidogo mnaweza mkachanga. Ni ile mchezo wa Get Cash. Amina ni Mchaga?
Ila ile sasa kwa nafasi kubwa ya kushinda.
Kile kiemoji cha kwenye nani? Kile kiemoji cha kwenye WhatsApp kinafanyaga hivi.
Yeah, huu ni mchezo wetu unaitwa Get Cash na tunaenda kucheza live pamoja na wapenzi hawa wanaopendana kwa dhati na wanatarajia kwenda kufunga ndoa muda si mrefu. Mimi nianze na nani kati yenu? Nianze na wanawake wanakuwaga na bahati. Sawa.
Nashinda yeye, nashinda mimi.
Kwanza nataka nijue shilingi ngapi hizi, maana sio baadaye ukafanya hesabu.
Hizo zimebalance.
Hii ni shilingi 300,000.
Sasa tusaidiane kuhesabu.
Kwamba
Tuhesabu.
Tunahesabu kwanza alafu
hamniamini.
Tuhesabu.
tunakuja.
Tuhesabu.
Tuhesabu.
Hamniamini ndugu zangu.
Tuhesabu.
Hatuwezi kuaminiana.
Sawa. Haina shida, tunahesabu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 Hatuwezi kuzungumza kilichotokea hapa kwa sababu kuna watu wataiga, lakini wewe sio mtu mzuri sana. Okay.
Get Cash ni mchongo.
Alishamzoa hela huku mwenyewe anaitamani hela. Hiyo ndio kitu kibaya sana.
Ndio maana anatengeneza wakati mgumu eh.
Anachezesha mchezo wa hela afu mwenyewe anaitaka hela.
Ngoja, ngoja, ngoja nimuonyeshe kama mimi ni Mchaga.
Hapana. Si mko wawili, umekosa wewe, anapata mwenza wako.
Hakuna shida.
Fumba macho, angalia juu. Haya, juu, si kasheria tu kadogo. Haya bwana. Bwana nipiga. Ngoja. Okay. Tulia, yani tulia. Tulia kwanza. Wewe bwana wewe, kuna vitu unanichezea hapa. Kuna vitu unavicheza hapa. Ngoja kwanza. Nani tulia. Tatu, ngoja kwanza, tulia. Tatu. Mbili. Moja, kata. Kata, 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 kata. Hapa.
Sio chukua hizi hapa.
Ngoja.
Nihesabu.
Tunahesabu ile shida.
Hesabu
Shida. Kwa uwiano tu. Hapana, si sasa.
Ngoja, hesabu.
Ila inaweza ikawa.
Nenda mshike hizi.
Ngoja.
Una pressure.
Ziweke kule usichanganyie.
Haina shida.
Hapo sawa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Twende.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Natakiwa ziwe tano.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
8, 9, 10. Sasa uliniletea nani?
Lakini ujitahidi.
Nimejitahidi ningia hata shilingi 30,000.
Kajitahidi. 30,000, kwanza jino natoa 30,000.
Okay.
Zilikuwa tatu amje zawadi yake mwana wewe. Zilikuwa bado tatu tu.
Tatu tu.
Sasa sikakosa.
Inabidi mweke bonus.
Umeniwekea sheria kibao, nataka nishike
Sasa kuna watu wanakosa noti moja, nao unawafanyaje sasa kama huyu kakosa noti?
mpaka tumbo la uzazi nasikia hiyo. Hela hiyo sasa ni hela nzuri.
Game sio ya uongo. Ungeshinda ungepata pesa yako kama unavyoona watu wanapata pesa zao. Naomba tu mshike maiki, jaribu kuambia Watanzania na wenyewe wakituona na wenyewe wacheze, wajaribu bahati yao.
Get Cash ni moja kati ya michezo ambayo kuanzia mwaka 2022 umeanza, sijacheza mchezo kama huu. Kwa hiyo kwa yoyote atakayekutana na huu mchezo, ni nafasi kwake kujishindia kitita. Ninawaomba mnapokutana na watu wa Get Cash, hebu kidogo mwasupport. Mimi nimefurahi sana.
Subscribe hiyo channel.
Mnaweza pia mkasubscribe channel hii inaitwa African Eye kwenye YouTube account zao na kwenye Instagram African Eye, Facebook, Twitter pamoja na Tango.
Umekosa lakini hakuna namna.
Hamna namna.
Leo nilikuwa na hawa wapenda nao, wapenzi kabisa ambao wanaenda kufunga ndoa muda si mrefu. Tumecheza kwa bahati mbaya au nzuri, wamekosa. Leo wamekosa, kesho watajaribu, au baada ya ndoa wataniita tena, tutajaribu. Wanaweza wakapata sasa kuwafanya waanzie maisha ya ndoa. Langu jina ni Mike Manondo. Usisahau kusubscribe channel yetu ya African Eye. Got Cash.